Hebu leo tuongee ukweli damai, wewe unanijua yani mimi Gigi naamka cha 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 na kumsalimia Torebu mimi. Mtu ambaye alikuwa anatembea na nini sijui ndoo sijui begi la makeup, mimi ndo nimemsaidia, niende nikamsalimie mimi. Mimi jeuri, maskini jeuri wallahi. Siwezi. Sijawahi.
Sasa
Huo uongo kakatunga. Mtu hana hata pa kukaa, nitoke mimi nimemsalimia wapi sasa? Hana meza, naenda kumsalimia kwenye nini? Yaani meza yake ilikuwa wapi mpaka nimeenda kumsalimia kwa nilipokaa mimi? Mimi nimekaa na Montana, nilikuwa na Mario, nilikuwa na Jay Melody, nilikuwa na Ray. Yaani yeye nimemsalimia, nimetoka kumsalimia wapi? Yaani kwa nini nitoke na watu wanaume nikamsalimia? Kuna nini enda kujua kafanya nini huko mtandaoni? Uishe na nani huyo mtoto hawezi kutrendi bila mimi, na sio yeye wala huyo mwenzie mwenye ambaye ana kimimi. Mai, wallahi babangu kafa, sijawahi kumuona live, wallahi sijawahi. Mimi nasendi na sitokuja, yaani kama niko hai hivi, hata nikifa ulisogee, mi sisogei afe.
Ah,
Pendi mi sijawahi kumsaidia mtu akanigeuka, yaani simpendi wallahi. Babangu sijawahi kumuona kwa macho yangu, nikakaa naye chini nikamwambia baba, shikamoo. Yule kumpenda na simpendi, siwezi kumwomba urafiki yule, na mi sipendi, yaani simpendi yeye na mimi tabia kama yake. Ni aibu bana, anazingua. Yaani mimi nimeinuka kumfuata yeye, yeye ndo kaja kwenye meza yangu, nikamwambia bodyguard mtoe huku kunguru. Kamelewa akawezagi pombe, kanapepea pepea lelelele, kakajifanya kataka kunikimbilia, kakadakwa na wanaume. Ajiriwa na bodyguard, atafute bodyguard, atapigwa sana, kapigwa.
ni
Ulivyovisikia ndo hivyo hivyo damaje. Mambo ya jana jamani. Sijui mimi alikuwa huko anabweka bweka huko mbele za safari. Na alafu sijampiga kwa sababu yani I am too expensive kudeal kuanza kugusana naye, yani mimi hawezi kunishika, yani siwezi nikashika kitu cha aina yake. Aliwekewa tu misingi kuwa so, yani mimi ninapokuwepo inabidi asogee mbali. Alikuja kunisalimia, mimi nikakataa salamu yake, akanipush, nikampush back, akaenda kudondokea huko kwa sababu tuwezi kunini, hatuwezi yani hatuwezi kuwa sehemu moja. Alafu mimi sio mnafiki, sikupendi, sikupendi, na hiyo anajua. Kwa hiyo tu anatakiwa yeye mwenyewe aweke mipaka yake hivyo, ajiheshimu hivyo. Yani I am too classic kudeal na mtu wa namna yake. Kwa hiyo yani, Mungu wangu, Mungu amlinde. Hata hivyo ulivyoona huko kwenye mavideo yanayotrend tu hivyo hivyo. Ukiwa mdada mtu mzima tena una mtoto unafanya vitu kijamii, mwenyewe ndo unajiita sijui msanii, kuna some of stuff inabidi uvipunguze au uanze kudili kufanya vitu vya maana, kwa sababu yeye kwa kuendekeza kufanya madrama anatoka kwenye focus ya kufanya hata vitu vyake vya maana. Yani I mean hata mambo yake, yani yeye msanii sijui anaimba, anatakiwa sasa busy kwenye uimbaji sijui nini. Hapa sasa hivi tunavyoongelea kwa wasanii wote wako kwenye kamati kuu, wewe hata mwaliko hujapata, kichwa hakikuumi because you are nothing. Watu wote wameitwa, kwa walopanda matreni wamepanda, wa mandege wamepanda, mabasi wameenda. Wewe umekaa sasa hivi uje ukaa unabishana na mimi. Mimi na unabishana na mimi, yani unatafutaga drama kwangu mimi ya nini? Na kupita kila kitu, kila kitu. Naonaga tu yani anatafutaga tu nini hizo, anapendaga yani kila mtu awe mgomvi. Sasa mimi I am too fucking classy kudili na sababu alinipush, that's why mimi lakini simrespondi kabisa. Mimi sina cha kuisha naye, kuna muda hata yani hakuna haja ya kumalizana naye mimi ya nini sasa? Anaga adabu, mtaanza hapo, sisi mtaanza kusalimiana, ndio hapo wataanza kukuzoea tena. Kwa hiyo napenda sasa hivi tunavyoishi, kwa kila mtu akifika anakaa sehemu yake, mimi niko sehemu yangu, sikuongeleshi uniongeleshe. Sio kuna hamna ulazima kwenye maisha, kuna muda eti kila mtu uongee naye. Wewe wanawake naongozana nao kwenye IQ zao. Pia na mwanamke ambaye nina ana faida, hata anaambia hiki mdogo wangu fanya hiki, hiki kiwe hivi. Kukaa tu na mwanamke ambaye sisi tutaenda tutalewa, mimi sio hivyo. Mimi mfanya biashara, nina vitu vyangu, nina vitu vingi sana vya kufikiria. Kwa hiyo hata crew ya watu ninaodili nao wanatakiwa waendane na mimi kile ninachokitarget. Mimi naongea naye nini? Mimi silewi kila siku mabaa. Sipande maji ya meza. Siwezi kusema nile ili mradi nitoke, ili siwezi kula nisipotoka. No. Mimi nafanya kazi, natakiwa nifike ofisini kwa wakati, nitengeneze content kwa ajili ya wateja zangu, nisafiri nikawafuatia wateja zangu bidhaa zao. So natakiwa nikae na watu ambao hao tutaongea nao.
Sasa mimi nianze kuishi na mtu sasa hivi passport yenyewe hata mihuri mitatu haina. Muda unaenda, muda unaenda sana. Muda unaenda. Nani muda unaenda. Ndio maana hapa sasa hivi tunavyoongea mimi na wewe, nacheka tu hoteli Masaki, yeye yuko huko wapi sijui panaitwa.